Moja tu kwamba kamati za amani Tanzania pamoja na Jumuiya ya Maridhiano tumeandaa kongamano ambalo linahusiana na maadili. Kama tunavyojua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa tamko juu ya kuomba viongozi wa dini waisaidie serikali juu ya swala la maadili. Kwa hiyo kwa makusudi kwamba tumeandaa kongamano hilo ambalo tunatarajia litafanyika tarehe 28 Novemba mwezi wa 11 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Ni kongamano ambalo litawajumuisha viongozi wa dini kote nchini, lakini pia na viongozi wa zile kamati za amani na viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano mikoani na viongozi wetu wa dini wakubwa. Kwa pamoja tutazungumza juu ya sala la maadili ili kuisaidia serikali. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana, na sisi kama viongozi wa dini tuna nafasi yetu kuisaidia serikali juu ya swala hili la mmomonyoko wa maadili kwenye mitandao, mmomonyoko wa maadili kwenye biashara, mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima tuseme, vinginevyo itakuwa ni hatari. Nchi yoyote, taifa lolote, heshima yake ni kuwa na maadili. Kama watu wake hawana maadili ni sawa na kusema hilo taifa ni taifa mfu, ni taifa ambalo halipo na wala halina maana, halina maana katika uso wa ardhi. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa dini wa kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ni lazima tuisaidie serikali. Ni lazima tuisaidie serikali. Kwa hiyo tuna kongamano hilo kubwa tarehe 28 Mwenyezi Mungu akipenda Novemba 2022 hapa Dar es Salaam, katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, na viongozi wote watahudhuria ili kwa pamoja tufanye kazi hiyo ambayo ni wajibu kama viongozi wa dini.
Mimi ni mchungaji Dr. Elias Silayo, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo tumekuwa nayo leo, na kama kamati ya maridhiano, kamati ya maadili na bodi ya wadhamini, mwenyekiti amekwisha kueleza kimsingi madhumuni ya kikao chetu. Makubwa ni kuandaa kongamano hili la tarehe 28 mwezi Novemba kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya swala zima la maadili. Na tunapozungumza kuhusu maadili, kwa kweli lengo kubwa ni kuangalia jinsi ambavyo mmomonyoko wa maadili unaweza ukasababisha uvunjifu wa amani katika taifa letu. Na sisi dhima yetu kubwa kama wana maridhiano na kamati za amani ni kudumisha amani ya nchi yetu ya Tanzania. Na hatuwezi kuidumisha amani ndani ya nchi yetu kama kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili ambao unaanza tangu watoto wadogo, vijana, watu wazima na mpaka wazee. Kwa hiyo ndio maana tumeandaa kongamano hili la viongozi wa dini ili waweze kuhamasisha, waweze kuchukua jukumu lao la kuielimisha jamii kuhusu hasa swala la mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu. Kila kiongozi atakayehudhuria kuanzia ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, ngazi za madhehebu ya dini zetu yote yaliyopo hapa nchini Tanzania, kwa kweli tuone tunamuunga rais mkono kukemea mmomonyoko wa maadili katika taifa letu.
Daktari Israel Gabriel Massa, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Tunalenga sana kuzungumzia juu ya swala la mmomonyoko wa maadili. Na mmomonyoko wa maadili tunausimamia kama viongozi wa dini katika nchi yetu. Mmomonyoko wa maadili hauna dini. Vijana wetu katika masuala ya mmomonyoko wa maadili wanakutanikia wote huko.
Na kule hakuna kwamba huyu ni dini gani, huyu ni dini gani. Kwa misingi hiyo, sisi Jumuiya ya Maridhiano tunawaasa viongozi wote wa dini zote kushirikiana kwa pamoja kama timu moja, tushughulikie swala la mmomonyoko wa maadili. Haijalishi huyu ni dini gani, haijalishi huyu ni dini gani. Viongozi wa dini tuungane pamoja, tusaidiane na serikali katika masuala ya kuelimisha madhara ya mmomonyoko wa maadili. Huo ndio wito wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania.